Naam, watoto waliozaliwa mwaka 2000 akifanya mambo haya matano siku ya kwanza mnataka kufanya mapenzi, fahamu mmekutana na kungwi wa kike wa mwaka 2000. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna mambo matano ambayo kama unataka kufanya mapenzi na mtoto wa 2000, kama atayafanya, fahamu kabisa umekutana na kungwi wa mwaka 2000. Jambo la kwanza ambalo utalifanya au jambo ambalo kama utaliona kwa mtoto wa mwaka 2000 ni kwamba analegeza macho na mwili kuwa na uba zito. Kama utaona mwanamke anafanya hivi, yani binti wa mwaka 2000 analegeza macho na mwili kuwa uba zito, fahamu kabisa kwamba huyo mdada au huyo binti wa mwaka 2000 ni kwamba ni kungwi kuliko kawaida. Kwa hiyo unatakiwa kujua kwamba hili ni jambo mojawapo ambalo unatakiwa kuweka akilini kwamba umekutana na kungwi. Na pia namba mbili, kuzungumza maneno yasiyoeleweka akiwa anakukumbatia kwa uba. Fahamu upo na fundi. Kama wewe ni poyoji, andae kupata aibu siku hiyo, pole yako. Ni muhimu sana kujua kwamba kama mwanamke akifanya hili jambo, kuzungumza maneno yasiyoeleweka akiwa anakukumbatia kwa huba zito, fahamu kabisa kwamba upo na kungwi wa mwaka 2000. Kwa hiyo hakikisha unajiweka tahadhari, kwa sababu unaweza kupata fedhea wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Na pia namba tatu, anayeweza kukuandaa wewe kwanza, iwe kukunyonya dudu au kuchezea sehemu zenye kuleta hisia kali za mahaba. Ni muhimu sana kujua kwamba upo na kungwi kwa wakati huo. Kwa hiyo kama utaona mwanamke au binti wa mwaka 2000 anafanya hili jambo, fahamu kabisa kwamba upo na kungwi. Kwa hiyo unatakiwa kufahamu hilo. Na pia namba tatu, anayeanza kukuandaa wewe kwanza, iwe kunyonya dudu na kadhalika. Na pia namba nne, anayejiweka staili za kuanza nazo ambazo hauwezi kukojoa haraka, upo na kungwi. Ni muhimu sana kujua kwamba kama mwanamke au binti wa mwaka 2000 kama atajiweka katika staili ambazo hauwezi kuanza kukojoa, fahamu kabisa kwamba upo na kungwi wa mwaka 2000. Kwa hiyo kama utakuwa ni poyoyo, basi utapata fedhea wakati unapokuwa unafanya mapenzi. Na pia namba tano, anayekufundisha jinsi ya kujizuia kukojoa, yani upo na kungwi wakati wa kufanya mapenzi kwa binti ambaye amezaliwa mwaka 2000. Kama utakuwa unataka kufanya mapenzi kwa mara ya kwanza na binti aliyezaliwa mwaka 2000 akafanya mambo haya matano, fahamu umekutana na kungwi wa mwaka 2000. Endapo kama utakuwa ni poyoyo, lazima siku hiyo utapata fedhea kutokana na kushindwa kumfurahisha kungwi. Ni muhimu sana kujua hilo. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri na bila kusahau stadi za mapenzi ili uweze kujifunza namna gani ya kuweza kufanya mapenzi. Unaweza kunitumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Lakini kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa wewe uliopo katika mahusiano au kwa wewe uliopo katika ndoa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba kama utakutana na mwanamke aliyezaliwa mwaka 2000 akafanya haya mambo, fahamu upo na kungwi ambaye anakuzidi au huenda wewe unamzidi, lakini fahamu kabisa upo na kungwi wa binti wa mwaka 2000.